Zaburi 100, naomba nisome hiyo mistari. Mshangilieni Mwenyezi Mungu enyi nchi zote, mwabudini Mwenyezi Mungu kwa furaha, nendeni kwake mkipitia kwa shangwe. Jueni kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu, yeye ndiye aliyetuumba nasi ni mali yake. Sisi ni watu wake, ni kondoo wa malisho yake. Pigieni milango ya hekalu, pigieni milango ya hekalu lake kwa shukrani. Ingieni katika nyua zake kwa sifa, mshukuruni na kulisifu jina lake. Mwenyezi Mungu ni mwema, fadhili zake zadumu milele, na uaminifu wake katika vizazi vyote.
Basi nashukuru kasisi kwa sababu ya makaribisho mazuri hayo. Naitwa Pastor Kiasyo, na ile ingine Kiasyo ni unique kwa sababu haina watu wengi katika kabila letu. Kwa hivyo ukisahau Kiasyo unaweza kuniita George. Mungu amenipatia assignment ya just going telling people about his goodness. Mwambie jirani, mpindukie, mwambie unanishangaa. Zungumza na mtu, salimia mtu. Si usalimie mtu, acha kuniangalia. Mwambie unanishangaa kwa sababu umevaa uso mrefu na pastor ni mgeni. Just smile to me. Nilipewa topic na mchungaji Thanksgiving, na watoto wamefanya kazi nzuri, na pia Nathan amezungumza kitu kizuri. Ninashukuru Mungu. Amen. Thanksgiving. Kwanza nataka tujibu maswali matatu. Jibu za swali la kwanza tujiulize, what is it? What is thanksgiving to God? Na number two, why do we give thanks to God? And number three, how do we give thanks to God? Bwana Yesu asifiwe. Why, how, and what is it? Thanksgiving to God. Utashangaa kwa sababu ni pana sana. Wakati inatajwa tunainarrow kwa kitu kimoja, lakini utakuta thanksgiving is so wide and so broad. Kwa hivyo sitaweza kuexhaust kabisa, lakini nitagusagusa tu na Bwana wa majeshi atatubariki. Thanksgiving, what is it? Nitabadilisha lugha, nitachanganya changanya, mtanisamehe. Thanksgiving is an act of worship. Kupea Mungu shukurani ni tabia, ni kitendo cha ibada. Worship and praise. Wakati tunapompatia Mungu shukurani za mioyo yetu, ni hali ya kumwabudu na kumsifu. It is a spiritual response of gratitude. Ni ahadi ya kurudisha shukurani ya kiroho kwa sababu ya baraka ambazo Mungu ametupa na kwa sababu ya provision kutupea vitu tunazohitaji na kwa sababu ya upendo wake and his loving character. Kwa hivyo tunaporudisha shukurani kwa Mungu, si vile tunafikiria, lakini tunarudisha kwa Mungu tukiabudu shukurani. Tunarudisha shukurani kwa Mungu tukimsifu kwa sababu ya baraka zake na kwa sababu ya upendo wake. Basi why do we give thanks to God? Tunapeana shukurani kwa Mungu kwa nini? Nitatokezea mambo matatu, nitaenda haraka kidogo. Wakati ule mwingine kasisi atatutafutia nafasi, nitakuwa na humble time. Jambo la kwanza, why do we give thanks to God? Naomba uelewe hili. Jambo la kwanza, because God wants it. Mungu anaipenda. Mungu anapenda tumpatie shukurani. It is God's desire. Wamesoma watoto wa Sunday school pale 1 Thessalonians 5:18 inasema it is God's will. Kurudisha shukurani ni mapenzi ya Mungu, yeye mwenyewe anataka. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa mbinguni anangojea mtu fulani amshukuru. Na ndio unakuta kwamba every other minute, sikiza, every other.
Duniani kuna mtu anamshukuru Mungu na kumuinua because he desires that. Ndio sababu kuko na usiku na kuko na mchana. When we are asleep, others are awake, praising and thanking God. He desires that. Wale wenye ukoma 10 walipoponywa, mmoja akarudi na Yesu akasema, huyu imani kama hii ni nadra katika Israeli. Jesus was delighted na akamsifia sana yule mwenye ukoma. It is his will ili kwamba sisi tunamrudishia shukrani. Anapendezwa sana na hiyo na anangojea kuona mtoto wake akifanya hivyo. We cannot help, we must give thanks to God. Hiyo ni duty ya mtoto wa Mungu. So it is his desire that we give him thanks. Hebu niguze kitu kidogo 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 hapa. Tunamrudishia Mungu shukrani kwa sababu yeye hupenda na hutaka, na kwa sababu of his providence ametupa kile tunachohitaji. Andika hiyo. He desires that we thank him because he has provided. Mtu yeyote asichelewe na asiachwe. Sikiza hapa. He has provided. Ametupatia kile tunachohitaji. Kama ni chakula alitupa na atatupa leo na atatupa kesho. Kama ni mavazi ametuvisha, alituvisha jana na leo na kesho. Kama ni kupona ametuponya, kama ni kila kitu ametupa. So we thank him because he has provided. Number two, we thank him because of his sovereignty, kwa sababu ya ukuu wake. Yeye ni Mungu aliye mkuu. Na tutakapokumbuka kwamba yeye ni mkuu na anaweza na ndiye anaweza kutukalisha vile tulivyo, tunashukuru kwa sababu ni mwaminifu. He is sovereign. Watoto wa Mungu, tuko pamoja. Jambo hili la kurudisha shukurani ni mandatory, si ya mtu kusukumiwa, ni ya mtu kufanya. Priority, kipaumbele. We thank you because of his sovereignty. Nilisema asubuhi hivi, kuna sifa ambazo tunashare na Mungu na kuna sifa za Mungu pekee. Kwa mfano, Mungu ni upendo na sisi tumeamrishwa kupendana. Kwa hivyo sifa hii ya upendo tunashare na Mungu. Okay? God is merciful na sisi tunastahili kuonyesha wale wengine neema. Kwa hivyo hii sifa ya neema is with us and God. We share with God. Inaitwa communicable attributes of God. Na kuna zile hatuwezi tukashare na yeye na communicable. Kwa mfano sifa kama omnipresent. Hao watoto wa Mungu twende pamoja muelewe hii. Tunapea Mungu shukrani because he is omnipresent. Ako kila pahali wakati mmoja. Na ndiyo sababu tunapiga magoti na kuinua mikono. Hebu muelewe kile nasema. Angalia vizuri kile nasema. Sasa wakati huu mama, my wife anajua niko hapa Upendo. Na nimesema kutoka Kangundo kuja hapa ni 70 kilometers away. So mimi I'm not omnipresent because I'm limited by distance. Ukienda nyumbani sasa uulize mama, mchungaji ako wapi? Mama atakwambia mchungaji ako Upendo. Huwezi ukanikuta nyumbani sasa because distance limits me. Okay? Saa hizi ni saa hizo, sitaki kuzisema kwa sababu zizo. Ukienda nyumbani mama atakwambia saa hizi hayuko hapa, ako wapi? Upendo. As far as time is concerned, I'm also limited. Lakini Mungu hayuko hivyo, watoto wa Mungu, he is not limited by space or time. Ako hapa na hapo wapi? So by virtue of that tunamshukuru. Hebu niende deeper kidogo, deeper kidogo uelewe. Kuna watu ambao wanajifanya wanakupenda, na watu hao wanakaa chini wanazungumza juu yako na wanazungumza mabaya juu yako. Wakiachana wanasema msimwambie. Wamekuzungumzia mabaya na wanasema msifanye nini? Msimwambie. Lakini unajua nini? Mungu wakati walikuwa wanapanga na wanazungumza na wakasema usiambiwe, Mungu alisikia. That's why I thank him. Wengine wanakupea kifua, ni marafiki zako, lakini maadui. Mungu anajua. That's why we worship him. Kila unasema Mungu anaanza kufanya kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Na tunasikia msemo wa Wakamba unasema, kasisi ni Mkamba, unasema mundu huyu watu igana.
Kwa sababu Mungu alianza maneno yake, tunamshukuru ni mwaminifu. Amen. Jesus wants it. Mungu Yesu mwenyewe pia anataka kushukuriwa, if that is Swahili. Kwa sababu ya nini? He saved our sins and made us clean. So what should we do in return? Kanisa tufanye nini? Amen. Bwana ni mwaminifu. Roho Mtakatifu naye pia anataka shukurani zetu kwa sababu ya guidance, anatuguide katika njia za Mungu na comfort, na anatufariji. Mwalimu mwema. Tufanye nini kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Alilipa yote. Tumeona Trinity, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Wao hupenda pia shukurani. Kwa hivyo kwa Mkristo is a lifestyle, si jambo la kuulizwa, si jambo la kupembelezwa. The Trinity inahitaji kushukuriwa. Kasisi, nilisikia mtu alikuwa na controversy, anasema hakuna Trinity. Nilikutana naye akaniambia, mchungaji, hakuna Trinity. Nikamwambia Trinity iko, utatu wa Mungu. Wacha nikusaidie kukutana na mtu kama huyo. Mwambie yule alituambia maneno ya Trinity ni Yesu mwenyewe. Akasema enendeni mkawabatize katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Yesu mwenyewe akaintroduce the Trinity. Na katika Genesis Mungu anasema let us create man. Plural, si singular. Let us alikuwa na wengine. Okay? Concept ya Trinity ni rahisi. Ni 3 in 1. Kama nini? Ni kwa example, kama yai. Yai iko na sehemu ngapi? Sikumwambia jirani sikiza, yai iko na sehemu ngapi? Ya kwanza shell, ya pili white, ya tatu yolk. Na yote ni yai ndani ya yai. It is as simple as that. 3 in oneness. Nilipeana mfano asubuhi, watu walikuwa wanasafiri na meli. Angalia huko usikie hiyo. Walikuwa wanasafiri na meli na wakalipa ticket. Na meli ilikuwa isafiri 2 weeks baharini. Kwa hivyo huyu mtu kwa sababu hakuwa anajua, akaenda supermarket akanunua snacks. Akasema katika meli nasafiri 2 weeks na nitapatwa na njaa. Kwa hivyo lazima malizie, nifanye nini? Nijipange. Na akajipanga na jumu na snacks na some soda. Lakini sasa kile alishangaa ni kwamba wakati wa lunch ukifika, kulikuwa na kengele kwa meli ikilia, watu wote wanasimama wanaenda kwa hoteli ya meli, wanaenda kukula. Yeye anaachwa kwa kona, anafungua snacks zake anakula. It was that way, breakfast that way. Watu wanaenda, anaachwa hivyo hivyo tu. Na sasa kama imebaki 2 days safari iishe na meli ifike mwisho, snacks zake zikaisha. Na sasa akapata na njaa ajabu. Na sasa akamwendea mzee rafiki yake walikuwa wanalala pamoja, akamuuliza, niko na njaa, can you give me something small to eat? Kwa sababu sijawahi, chakula yangu ambayo nilikuwa nimebeba imeisha. Mzee akamuuliza, let me see your ticket. Akampatia ticket. Akamwambia, hii ticket iko na kila kitu, chakula imelipwa. Kwa hivyo wakati ulikuwa unaona tunasimama tunaenda kukula, tulikuwa tunatumia ticket. Hata hii yako chakula imelipwa. Sasa meli ilikuwa imebakisha siku moja. Yesu alilipa yote. Mwambie jirani yote yamelipwa. Amen. Basi wacha niende mbio kidogo kasisi. Kila kitu ni kutoka kwa Mungu. Why? Tunajibu swali why? Why do we give? Why do we give thanks? Kila kitu ni kutoka kwake Mungu. Okay, kila kitu kinatoka kwake Mungu. Kila kitu kinatoka kwake Mungu. Kubali, amini na mimi katika Zaburi 24 mstari wa kwanza na wa pili inasema dunia ni ya Mungu na kila chochote kilichoko ni mali ya nani? Kwa hivyo tunampa shukrani kwa sababu he owns everything. Tunakubali kanisa? Yeye ndiye kila. Mzee alipelekwa kotini na mtoto wake kwa sababu hakuwa anataka kuwagawia shamba. Na alipopelekwa na mtoto wake akaenda tu. Na kesi ikaendelea, na siku ya mwisho ya uamuzi wa kesi, jaji akamuuliza mzee, kuna kitu unataka kusema kabla sija kufunga?
Na mzee akaambia judge, ndio nataka kusema mtoto wako. The whole family was there in the court, wakingojea mzee ahukumiwe awaondokee, kwa sababu hataki kuwapatia nini shamba. Mzee akasema, Your Honor, ninakubali utanifunga, lakini naomba ukinifunga niende na mali yangu yote, sitaacha mali yangu. Kwa hivyo niruhusu nichukue mali yangu sasa, ili unifunge na mali yangu yote. Unajua vile alifanya? Alianza na mke wake. Mama, kuja. Simama hapa. Mtoto wake kijana aliyemshtaki kuja. Jaji anamwambia endeni, tuko kwa koti. Mzee akiwaacha muende. Simama. The sister in law, mke wa huyu akaitwa. Wajukuu kiasi hiki wakaitwa wote. Na mzee akasema, sasa Your Honor, nimechukua mali yako, sasa ni hukumu. What do you think happened? Jaji alisema nini? Kesi endeni mkatengenezee mambo nyumbani. Wewe si wako na hukuja na chochote na hutaenda na chochote. Yeye ndiye mwenye kila kitu. Jina lake ni Tukuzwe. How do we give thanks to God? How do we give thanks to God? Jambo la kwanza, na hapo ni critical sana, watoto wa Mungu naomba tusikie. Jambo la kwanza, we give thanks to God by serving and loving others. Tunapowahudumia wale wengine na kuwapenda. Thank you, thank you kasisi. Tunamshukuru Mungu. This is deep, nisikizeni watoto wa Mungu. Unapomsaidia mtu kwa chochote kile Mungu amekupa, hata kama hauna chochote kwa maneno, you serve God. Mwalimu wangu aliniambia service to humanity is service to God. Sema tena, service to humanity is service to God. So we give thanks by serving others. Kuna mama aliserve a small boy, kijana chokora, sema chokora, akahisi anataka chakula, akahisi anataka chakula na akaomba, akaenda kwa mama fulani aombe chakula. Na alipogonga mlango, yule alifungua mlango ni msichana mdogo kiasi cha umri wa huyo kijana, just a small girl. Na akamwambia huyu msichana, niwekee maji nikunywe kwa sababu nasikia njaa. Na yule mtoto msichana alikuwa amefunzwa vizuri na mama yake, akaona huyu kijana si maji, anahitaji nini? Chakula. Na badala ya kumletea maji akamletea glasi ya maziwa. Na yule kijana akakunywa glasi ya maziwa na akamuuliza, nilipe nini? Sina chochote, nilikuwa nadhani utanipatia maji. Msichana akamwambia, enda salama, Mungu akubariki, nimefanya hivyo kwa sababu ya huruma ya mwanadamu. And you know what? After so many years, huyu kijana akafanikiwa na Mungu, akasoma, akawa daktari, akawa surgeon. Na siku moja yule mama akapelekwa kwa hospitali, yule kijana alikuwa anafanya. Na yule kijana akamwangalia huyu mama ako kwa stretcher, ni yule mama alimpatia maziwa badala ya kumpatia maji. Service to humanity is service to God. Na yule kijana akasema, huyu mama nipatieni yeye, nimshughulikie, nimtibu mimi, atatibiwa na mtu mwingine. Na yule kijana akamtibu na utaalamu wote, na mama akapona. Akakaa hospitali 6 months akapona. Sasa siku ya mwisho mama alikuwa na wasiwasi, bili yangu italipwa na nani? Lakini wakati alikuwa anajitayarisha kuondoka, akitarajia afungwe hapo, ikaletwa ile bili cancel, imewekwa cancel. Na hapa chini imeandikwa, and this bill is paid by a glass of milk. Na yule kijana akamwambia, mimi ni yule kijana ulipatia maji when I ulinipatia maziwa when I needed water. Service to humanity is service to God. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomshukuru Mungu, tunashukuru Mungu katika hali ya kuwatendea wale wengine mazuri. By sharing your testimony, sikiza, ukiwapatia watu shuhuda vile Bwana amekufanyia, unafanya kwa kushukuru. Mama Nathan ametuambia maneno ya is it your niece? Na wajua kile ulikuwa unafanya, ulikuwa unashukuru Mungu. That testimony ya shukurani, you give it to thank God. Mungu akikutendea usinyamaze. Kasisi, it is very important.
Nilikuwa nasoma hadithi jana nikasomea mama. Kuna orphanage moja England miaka ya 1800 ilikuwa the biggest, na ilifunguliwa na mtu anaitwa George Muller. Enda ukagoogle utamwona. Na George Muller akafungua the biggest orphanage those days. Ilikuwa na watoto 1000. Na siku moja asubuhi mkate ukakosekana. Na hakukuwa na pesa, hakukuwa na chochote. Listen to me. Na wakati Muller alipoambiwa hapa hakuna mkate na watoto wanamwangalia, akafanya kitu very crazy. Akawaambia tushikane mikono. Na wakashikana mikono. Na Muller akaomba maombi ambayo iko na dosari, iko confused. Unajua maombi ya imani sometimes itashangaza watu. Na akamwambia Mungu, we thank you because there's no food. We thank you because you are going to get food. In your name we pray. Watoto hawakusema amen. You are joking. Kumshukuru Mungu na hakuna. And you know what? Hizi hadithi, hii ni kitu ya kweli. After 5 minutes, a knock was on the door. Na mtu anayeoka mikate, the baker of that village, that town, akaja akamwambia Muller, jana nilizungumziwa na Mungu niwatengenezee mikate leo. Leo sita deliver mikate yote, nitaleta hapa. Ngoja kidogo, bado. After another 5 minutes, knock in the door. Mtu wa maziwa akamwambia Muller, lori yangu imekatikia pale barabarani na nilikuwa napeleka maziwa barracks, na kwa sababu masaa yameisha, maziwa sitaki yaharibike, nitaletea watoto. Why do we do this? We thank you, God, because you are faithful. Amen. Kwa hivyo testimony, testimony. Haya, nimalize sasa. We also serve God and thank God when we give financially, andika financially, our material possession. Tunapotoa vitu ambavyo Mungu ametupa, tunatoa kwa kurudisha nini? Kurudisha shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kurudisha shukrani. Tunatoa kwa kazi ya Mungu. Tunatoa kwa kazi ya Mungu. Nilisema asubuhi kuna tofauti, mchungaji Reverend atanikaribisha siku moja niwapatie something about giving. Kuna tofauti kati ya offering na tithe. Offering haina sheria. Mtu ako na ruhusa kufanya kile anataka, kutoa kile anataka, na hautalazimishwa, kwa sababu Mungu hupenda mtoaji aliye mwaminifu. So in offering hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe. Utatoa, na ukitoa mkono huu usiinue kile, na aonaye kwa siri atakulipa kwa hiyo. Ndio sheria ya offering. Lakini sheria ya tithe ni lazima. Ni lazima utoe fungu la kumi. Ni lazima utoe fungu la kumi. Inaitwa imperative. 10% of everything belongs to God. Ebu weka mfuko, weka mkono kwa mfuko. Siweke, hauna mfuko, siweke tu pale unaweka pesa. Kile umeshika kwa mkono wako, pale kwa mfuko wako, hiyo pesa si yako, ni ya Mungu. Na sehemu ya kumi ni lazima. Ukipewa na mtu shilingi 20, kila wakati kumbuka mbili ni za Mungu. Every 10% of your possession belongs to God. Mchungaji, this is crazy. Kama uko na shati 10, hiyo ya 10 si yako, ni ya Mungu. Kama uko na viatu 10, hii ya 10 si yako, ni ya Mungu. That's how deep it is. Bwana Yesu asifiwe. Yule baba aliyenizaa is dead now. May his soul rest in peace. Sikia amen. Tukifika hapo tunasema amen. Inshallah. This old man, tukienda kuvuna mahindi, kazi yetu was very strict. Na tukivuna tunamletea kwa hapo nje ya ghala. Sasa kazi ya kuweka kwa ghala ilikuwa ya my father. And you know what he used to do? Akitupa 9 ya 10 anatupa kando. 9 kwa ghala, ya 10 nje. 9 kwa ghala, ya 10 nje. Hii ya 10 ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. If you have anything imefika 10 ni ya Mungu, si yako.
Watoto 10, huyu wa 10 si wako, ni wa Mungu. Are we getting that something here? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kila sehemu na ni sheria. Ni sheria. Mungu anasema leteni sehemu ya 10. Alafu asubuhi nikasema mchungaji, sitakaa kabla sijasema hivi. Asubuhi tukasema hivi. Kile kinatufanya tusimtumikie Mungu na fungu la 10 ni kwa sababu tumedanganyishwa. Mungu amesema nini? Nyinyi ni wezi, mnaniibia. Na tukasema siri ya mwizi ni kukubali yeye ni mwizi. Nikiambia mchungaji wewe ni mwizi na niambie ndio, basi. Lakini akijitetea kuna kesi ya kujibu. Twende pamoja, sikiza. Wakati tunaitwa nyinyi wezi, wachana naye, sauti yako ni kubwa. Nyinyi wezi tunakubali, and that's why we are comfortable. Lakini tungejua tungefanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Akituita wezi tujitetee na kuanza kubadilika. Lakini akituita wezi tunatulia, ilite wingi. So what? Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, usipotoa fungu la 10 uko kwa hatari. Kwa sababu kazi inayofanywa na fungu la 10 haiwezi ikafanywa na sadaka, usidanganywe na mtu. Ukitoa fungu la 10, maandiko yanasema Mungu atamshughulikia mharibifu. Shetani atashughulikiwa na fungu la 10. Amejenga kiota kwa sababu tu fungu la 10. Ukitaka kumfukuza si kwa maneno, uwezani naye, toa fungu la 10. Kuna mama alikuja akaniambia, mchungaji, nimepewa 20,000 na yule mzee wa pale kijijini. Na akaniambia, na huyo mzee simuonangi vizuri. Unanielewa kile nasema? Simuonangi. Nikamwambia mama, wachana na wasiwasi, toa fungu la 10, it will be over. That is it. Mungu hushughulikia fungu la 10, hushughulikia mharibifu. Ni lazima ujue principle ya planting and harvesting. Kuna kanuni ya kupanda na kuvuna. Let that be the guiding principle kwetu sisi wakati tunapomshukuru Mungu katika utoaji. Amen. Na principle namba 1 ya kupanda na kuvuna inasema what you plant is what you harvest. Amen. Nimesema nini? The quality of seeds you plant, the quality of harvest. Ukipanda mbegu nzuri, utavuna mavuno mazuri. Okay? The amount of seed you plant, the amount of harvest. Ukipanda kwa wingi, utavuna kwa wingi. Katika hali ya kushukuru Mungu, tujue principle. Alafu ya mwisho ni the quality of soil. Lazima uchague mchanga. Na hapa sasa ndio kanisa imeisha ya siku ya leo. Kanisa ya kisasa imeishia hapa. Hatuchagui mchanga. Wakati unapoona paybill kwa TV imeitishwa na yule pastor, unatumbukiza tu pesa yako. Na nawaambia wengine are con people. Wengine are con people. They are just conning the church and confusing the church. They are inflicting unnecessary fear ili washiriki watetemeke wapelekee pesa. Lakini unapotoa, kwa sababu pesa kutafuta si rahisi, na Mungu hapendi watu wanaoharibu, kwa sababu kwa Mungu hakuna wastage. Be very careful ukianza kupanda, upande pahali ambapo utavuna. Hata kama hutakumbuka kingine, kumbuka hiyo kiasi wakienda. Choose the type of soil. Alafu nipatiane tahadhari kidogo. Hebu niambieni, wakati unakuja nikuombee na unaleta, ninakuombea utoe sadaka kiwango ambacho ninataka. Hapo sasa business imekuwaje? Should you bring an offering before I pray for you, or should you bring after I have prayed? Kibiashara unatoa pesa ununue kabla haijatendeka. Kwa hivyo ukitoa sadaka kabla sijakuombea unanunua. Na hiyo si Biblia. Hata wakipona Yesu alikuwa anawaambia enendeni mkajionyeshe kwa makuhani, wapatie utaratibu wa kikuhani. Kama ni sadaka watawaambia after, not before. Alafu sadaka ni ya siri. Mtu asiniambie nitoe 1,000 aniombee.
Kidogo. Tuko pamoja watoto wa Mungu. That is how it should be. That is how it should be. Amen. The principle of that. Kwa hivyo chagua mbegu, chagua mchanga mzuri. Alafu nimalize na this analogy nilipeana asubuhi ili muelewe mchanga mnono ni nini, kwa sababu unaweza kuwa uelewi na unaweza kuwa hautaelewa. Let me give you a testimony about me. My boy, my son anasomea Makueni Boys. Na wakati walikuwa na report, tukaenda huko kumpeleka. Na tulipoenda, principal wa Makueni akasimamisha a small boy. Na huyu kijana alikuwa na uniform ya primary na ilikuwa na zile viatu vya plastic. Nilisikia zinaitwa Crocs. Na principal akatuambia this boy ako hivyo mnavyomuona. Alitoka Eldoret na alisafiri 1 week kutoka Eldoret mpaka Makueni. Alikuwa anasafiri na nini? Alikuwa ananing'inia kwa malori. Ikifika mwisho anashuka, ananing'inia kwa ingine. Ikifika mwisho anashuka, ananing'inia mpaka akafika Makueni after 5 days. Tired boy. Na sasa principal akatuambia, alipopigia mama yake simu, na kijana alipofika akamwambia principal, nimefika, niko na calling letter ya Makueni Boys na siendi pahali popote. If you don't take me in, I will kill myself. Na principal akamwambia kijana, nipatie namba ya mama. Mama ndiye yuko hai. Akapigia mama, mama akachukua. Principal akamwambia, mimi naitwa fulani fulani, principal wa Makueni Boys, wewe ni nani? Mimi ni mama. Akamwambia kijana yako ako wapi? Akamwambia kijana alipotea 1 week ago na tumemtafuta mpaka mochari hatukumpata. Kwa nini alitoroka? Aliniambia ameitwa National School na nikamwambia sina pesa, nitampeleka day school na akatoroka. Mnaelewa? Na wakati mama alisikia principal wa Makueni Boys, akazima simu na kutoka wakati huo hakuongea tena na principal. Sasa akajua principal mzigo ni wa. Sasa principal akatuuliza tufanye nini? Tukamwambia principal, wachana na mambo mengi, weka kikapu hapa. Weka kikapu hapa. And you know we are 700 of us. Weka kikapu hapa. Na kila wakati tukikuja mkutano utakuwa unaweka hapa. Tutamsomesha mpaka mwisho. Hakuwa na sanduku, hakuwa na chochote. Sasa unajua kile niliona, sikiza mtoto wa Mungu. Mimi kile niliona, niliona mchanga wenye rutuba. Si useme amen. Ninaonie mthanga muno. Imagine hapo huwezi panda mbegu ikose kumea. I tell you. Hivyo ndivyo ninasema mchanga mnono. Be wise. Na sasa unajua kile nilifanya? Nilifanya hivi, nilipatia ile hadithi asubuhi. Nilifanya hivi, nilikuwa na 1000 kwa mfuko. Na sasa kutoka Machakos kuja Makueni nimebebwa na 300. Sasa nikajua nitatoa 300 ya fare na 700 nitaweka wapi? Nijibu tafadhali, nimsungie hii. Nitaweka hapa. Kwa sababu nimeona mchanga wenye rutuba. Listen to me. Yule anatupa tupa, unatupa tupa, usidanganywe. Mungu hajui wastage. Na sasa unajua nimebaki na 300. Na tukakaa tumerelax, mchanga nimepanda, mbegu itamea. And I was there mpaka saa 11, buying time for nothing. Sasa kufika kwa stage, kumbe wazazi wote tumekutana wakati mmoja. The stage was crowded. Unajua mambo ya matatu, watu wakiwa wengi. Sasa makanga akasema we are serious. Sasa kutoka hapo mpaka Machakos ni 600. Na mimi nimebaki na 100. Muulize jirani kama ni wewe ungefanya nini? Mimi niliomba ombi ambao si kufunga macho. Sometimes you don't need to close your eyes. You just need to pray. Nilimwambia Mungu, nimekutana na mchanga na nikapanda. Sasa nitavuna kutembea mguu mpaka Machakos. Hiyo sasa ndio nitavuna Baba. Kabla sijasema amen, out of nowhere, sema nowhere. Makanga akatokea ambaye simjui. Akanisalimia, habari yako mwalimu? Tangu lini nikawa mwalimu?
Na mimi nikanyamaza kiupole, nikamwambia salama. Akasema hivi, akaambia makanga, sikizeni, huyu mwalimu ni wa daily, anaenda Machakos daily, na watu wa daily wanabebwa na 300. Kama ni wewe ungesema nini? Ungesema mimi si mwalimu? Ungesema mimi si wa daily? You know, secret was nilikuta kwa mchanga kenye rotuba na nikapanda. Na akaniambia wakubebe na 300 na wakikuongezea kuja uniambie. Usisalimie mwenzako, mwambie anaitwa Mungu. Bwana wa majeshi atubariki. Kasisi, naomba this is the summary now. Andika wale mnaandika summary. God gives back to us in reference to how we have given to him. Mungu anatupea kulingana na vile tumempea. Soma 2 Corinthians 9:6 inasema nini? Kupewa kwa kushindiliwa inasema nini? Shaken, it is shaken, pressed and overflowed. Ndio inasema. Mungu anakupatia kile umempa, lakini sikiza secret, anarudisha kikiwa kimeshindiliwa, kimesukwasukwa na kinamwagika. Okay? Au kusikia niangalie. Mungu anakurudishia kile umempa kikiwa kimeshindiliwa, kimesukwasukwa, kimemwagika. Can I demonstrate? Wakati yule mama wa Zarephath alipompatia Mungu unga, twende pamoja mnijibu, alipewa nini? Nijibu. Yule mama wakati wa Elijah aliposema niko na kaunga kidogo, alipopea Mungu unga alirudishiwa nini? Unga, unga, unga. Mungu anakurudishia kile umempa. Abrahamu alipompa Mungu mtoto wake alirudishiwa nini? Mtoto. Yule mama wa Shunami alipompatia Elijah mafuta alirudishiwa nini? Mafuta. So he gives you back what you've given him, pressed, shaken and overflowing. Tunamshukuru, ni mwaminifu. Amen. Kuja kasisi. Alafu kasisi akisimama hapo, anasimama hapo, nifanye kitu kidogo. Wajua katika maisha yako kuna jam, sema jam. Kuna jam ya baraka na ni wewe umeisababisha. Mungu ako na baraka zote, lakini wewe umeisababisha jam. Huyu angaliwe. Unaposema haubarikiwi na mambo ya kuendei vizuri, sikiza, ni wewe mwenyewe umesababisha. Kuna kamchezo kazuri sana nitakupatia sasa, uende ukajaribu. Kamchezo ya ajabu, uende ukajaribu sasa. Jamu ni yako, Mungu ana jamu. Katika store zake kuko na kila kitu. Ni wewe utafute ufunguo, uende ufunguo uchukue. Imekwama kwa sababu ni wewe umekwamisha. Amen. Mchungaji, weka microphone chini kidogo. Sasa mimi ni Mungu na mchungaji ni mtoto wangu na nataka kumbariki. Wacha uone. Wacha uone. Ninambariki mchungaji.
Iwendi owal ng'ato.
Leta, leta, leta. Give me. You know how we did it in the morning. Please just help me. Huyu ni malaika Gabrieli. Sasa tunataka kumbariki mchungaji. Wajua Mungu anasema atakubariki. Ete, ete, ete. Atakubariki, atakubariki kila pahali, mjini, kijijini, atabariki mashamba, chupa yako ya mafuta haitakauka, kifaa cha kuweka unga hakitakauka, atakubariki. Lakini itafika pahali sasa mchungaji azidiwe, kwa sababu hakuna nafasi ya kuweka tena. Sasa kile Mungu atafanya, ataacha na yeye atakwama. Mnaona amekwama? Yes, hivyo ndivyo ilivyo katika maisha yako, umekwama because you don't know the secret. Leo nitakupa secret katika maisha yako ya kifinance na mali. Uko hivi sasa, mchungaji hawezi kutembea, uko hivi, mko pamoja nami. Lakini mchungaji angekuwa mrefu, yeye ni mrefu, angefanya nini? Angegawa. Shika, angegawa, patie mwangangi ili kupatikana nafasi ya kuweka zingine. That is how it goes. Mungu awabariki sana.
Asante, naomba tupigie Mungu mchungaji makofi mazuri. Asante mchungaji, thank you, God bless you. Ilikuwa kama just something to conclude. Tutakuwa na nafasi yako nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umebarikiwa tangu watoto waanze mpaka sasa hivi, umebarikiwa. Situpigie Bwana makofi mazuri.